Naam, bwana, mbele yako ni mwanamama shabiki wa klabu ya Yanga, jezi yake imeandikwa Sport Pesa, ni jezi yenye rangi ya njano. Ukiona upasi kujiuliza ni shabiki wa timu gani. Mama, shikamoo.
Mahaba.
Kwa wale ambao wanakutazama wanatamani wafahamu labda unaitwa mama nani ama unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Nani?
Adija.
Kutokea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Saizi ni saa 7, takriban ni saa 7. Mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako unachezwa saa 1. Kipi ambacho kimekufanya uwa hivi?
Timu yangu iko vizuri.
Uko vizuri. Mchezo wa kwanza kati ya Yanga dhidi ya Real Bamako uliweza kupata sare. Mchezo ulikuwa mgumu. Kitu gani ambacho unahisi kwamba leo tofauti tunaenda kutokea?
Tupo nyumbani. Tupo nyumbani leo.
Tofauti ya Yanga ikiwa nyumbani na ugenini ipo wapi?
Ugenini ugenini, nyumbani nyumbani.
Nyumbani kunakuwa kuna nini mpaka unaposema nyumbani leo mchezo utakuwa mzuri?
Mashabiki tunakuwa wengi.
Kwani mashabiki wanacheza mpira?
Tucheze mpira tukifanya kidogo uongo matokeo yanapatikana.
Lakini mchezo na uonaje utakuwa urahisi kiasi gani au mgumu kiasi gani?
Kabisa yani kabisa, yani mchezo rahisi kabisa.
Urahisi unasababishwa na nini? Urahisi unasababishwa na
Wachezaji wetu tunawaamini. Ukimwangalia Mayele yuko vizuri. Ukimwangalia nani Aziz Ki yuko vizuri. Kwa hiyo hatuna hata wasiwasi.
nini? Kwenye kikosi cha Yanga huyo mchezaji gani ambaye akiingia huwa anakuvutia sana?
Mayele.
Mayele, Fiston.
Fiston Mayele.
Anakuvutia kwa sababu siku zile aliwafunga au tangu hapo?
Ananivutia na wachezaji wake.
Kitu gani ambacho unaamini kwamba leo unaenda kutokea ama unaenda uamini kwamba ushindi wenu utakuwa ni ushindi wa design gani?
Magoli matatu.
Tatu. Tatu kwa ngapi?
3-0.
Nani nani ambao anakwenda kushinda?
Aziz Ki, Mayele, Musonda.
Miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana leo pamoja na Sure Boy Abubakar Salum, bila shaka unamfahamu.
Chula Boy namfahamu. Wengine wapo watacheza.
Sure Boy anacheza namba ngapi?
Hapana, hapo ndo siwezi kuelewa namba ngapi.
Hawezi kuelewa. Kukosekana kwa Sure Boy, unaamini ushindi unaweza ukapatikana kweli?
Ushindi mkubwa kabisa yani.
Sure Boy lakini hayupo.
Chula Boy pale akiwa pembeni mtu yoyote ushindi unapatikana tu. Yanga kikosi na kikosi kipana.
Mayele asipokuwepo ushindi unapatikana.
Ushindi unapatikana.
Namba ya Mayele anacheza nani ushindi upatikane?
Namba ya Mayele. Namba ya Mayele akicheza na nani mtoto nani huyu?
Nani? Inonga.
Huyu hapana. Huyu nani mtoto mdogo huyu?
Chama. Nani?
Huyu wa sasa hivi nani huyu? Nashangaa nataka kutingiza chama sawa nini?
Nani? Namtaka mimi nani?
Nani mtoto mdogo huyu?
Mkane. Mtoto mdogo gani?
Sio Mkane bwana. Huyu sasa hivi anatoka kwenye timu ndogo nani huyu?
Clement Mzize. Huyo Mzize.
Yuko yeye Mzize.
Huwa akisipokuwepo Mayele kwa Mzize kwa burudani.
Kama kawaida ushindi unapatikana.
Wewe leo unacheza, mtani wako jana alicheza hapa Simba. Mchezo wake uliuonaje?
Mbovu. Mchezo mbovu sana.
Mchezo mbovu. Ubovu ule ulitokana na nini?
Wachezaji wamezeeka. Wachezaji watu wazima.
Kwani Simba na Yanga nani ambaye ana wachezaji wazee?
Simba.
Simba wazee?
Wewe waone kakaangu.
Yanga hamna wazee?
Subutu wote vijana.
Mayele mtoto mdogo yule.
Mara msondoko sasa anapokimbia. Sio mbona anapokimbia?
Kwani kukimbia ndio utu uzima?
Sasa unataka yeye na Boko.
Alafu Boko mnapenda kumuonea na sababu kwa miaka 29.
Sasa wewe hapa na hapa anashinda kufunga kweli? Lakini ukimgusa Mayele, ukimgusa Aziz Ki wako vizuri yote.
Kwa kile ambacho wamekifanya jana kwenye uwanja wa nyumbani wamefanya vizuri. Huwezi kuwapongeza.
Hapana, sio pongezi. Kwanza jana wamepewa. Kwanza jana wameniuzi sana ile goli ambao wala wamefunga afu anaambiwa offside. Nimechukia sana jana kuangalia mpira wenyewe. Nimechukia sana.
Huo mpira uliangalia umehadithiwa?
Niliangalia mwenyewe.
Na lile ilikuwa goli ile.
Lile lilikuwa sio goli. Lile lilikuwa goli la wale waliofunga, sio offside. Lile lilikuwa goli.
Kwa hiyo wewe kama ungekuwa refa ungewapa lile goli.
Ningewapa. Ningewapa kabisa. Lile lilikuwa goli kabisa, goli kabisa, goli.
Mbona kama inaonekana ilikuwa offside ile?
Hapana, hapana. Lile goli.
Hebu wape neno moja washabiki wa klabu ya Yanga ambao hawaamini leo kama watashinda.
Tuko vizuri, tunashinda wote. Nguvu moja daima.
Nguvu moja ni slogan ya Simba hiyo.
Kaka anapenda sana kutaja Simba. Simba sasa ya nini hapa?
Simba si kuna chama?
Chama nani bwana?
Asante sana.
Haya.